Kuna nguvu ya Mungu? Hakuna nguvu, hakuna uwezo, hakuna mamlaka. Sasa sasa twende, hamna kitu pale, hiyo ni kelele tu, ni debe tupu. Ndani hamna mafuta, hamna nini, hamna chochote humo ndani, ni kelele za mabati. Twendeni. Kwa hiyo wanaingia, wanakuja, wanafanya kile wanachotaka kufanya, na mtu huyu anabaki akiishi katika maisha ya kumwogopa shetani. Kumwogopa shetani sasa mimi sijasema tusikemee shetani, tunamkemea na tutamkemea muda sio mrefu. Lakini mtu huyu anabaki akiishi kwenye maisha ambayo kila akikaa hivi yeye hawezi kumtafakari wala kumwaza Mungu. Kazi yake ni kumtafakari shetani na kazi zake anazozifanya wapi? Ndani yake. Kwa sababu zilifanyika hizo kazi ama zinafanyika ndani yake kila siku, kwa sababu vile vizuizi vya kuzuia kazi za shetani zisifanyike ndani yangu havipo. Ile nguvu ya Mungu ikiwa ndani yangu, uwezo wa Mungu ukiwa ndani yangu, hata kama ndio watakuja, wakija hawataweza kuzalisha kitu. Kuna mtu ameelewa nasema nini? Hawataweza kuzalisha kitu ndani yangu, na kama hawataweza kuzalisha kitu ndani yangu, hawataweza kuwa na nguvu na mamlaka na uweza juu ya maisha yangu mimi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa hiyo bila hivyo, na ikiwa hivyo sasa, wanapokosa uweza na mamlaka hiyo na nguvu juu yangu mimi, ndipo pale mimi siwezi kumwogopa shetani. Naturally siwezi kumwogopa. Kwa sababu gani? Ndani yangu kuna ufahamu wa ule uweza wa Mungu aliouachilia ndani yangu. Ninafahamu katika akili yangu kwamba ni nini kiko ndani yangu. Sasa ule uweza wa Mungu na hiyo mamlaka na hiyo nguvu ambayo inaokaa ndani yangu ndiyo itanisustain, ndio itakaoniwezesha mimi kuyaishi maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itaniwezesha mimi kuyaishi maisha ya wokovu napoenda nikiyatengeneza kila siku. Sasa hivyo vitu vinapokaa ndani yangu, ndipo mimi kupanda kwangu utukufu hadi utukufu inategemea na ukuaji wa nguvu za Mungu ndani yangu, ule uwezo wa Mungu unavyokuwa ndani yangu, mamlaka ya kimungu inavyokuwa ndani yangu, ndivyo na mimi naendelea kupanda katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hatua. Ndio maana Yesu anasema msiogope. Shetani hawezi kupeleka jehanamu wewe. Kwa hiyo usiogope. Na siku zote huwa anasema kuna watu ambao wanaogopa kutenda dhambi kwa sababu wanaogopa kwenda jehanamu. Hiyo ni hofu ya kumwogopa shetani, na utaenda tu kwa hofu ya namna hiyo. Lakini geuka upande wa pili, umpende Mungu sasa. Tengeneza maisha yako, mpende Mungu. Ukimpenda Mungu hutatenda dhambi kwa sababu unampenda, na kwa sababu utaacha kutenda dhambi kwa sababu unampenda. Yaani jehanamu inataka kama itaki itakaa mbali na wewe. Inataka itaki itakaa mbali na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mawazo ya moyo wangu siku hadi siku yanakuwa ya kumwaza Bwana. Nikilala nikiamka mimi ni Bwana yuko ndani yangu. Nikitembea nikifanya hivi ni Bwana yuko ndani yangu. Chochote ninachofanya ni Bwana yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule uwepo wa kuwakaribisha ama wa kukaribisha hiyo jehanamu haiwezi kuwepo, kwa sababu ndani yangu ama kwangu mimi nimezungushwa na kuzungukwa na uwepo wa ufalme wa Mungu. Na ndio hapo mtu anaweza kukaa, anakuwa yuko kule ndani kwenye uwepo ama uweponi ulio mkamilifu wake Mungu. Kwa hiyo tunamwona mtu asiye na hofu ya Mungu ni mtu ambaye anamuogopa shetani, kwa sababu kuna vitu vinatakiwa viwe ndani yake vinakosekana. Na mtu huyu atabaki kila siku akimtafuta shetani. Sijasema tusimtafute shetani, kama wakati wa kumsaka tunamsaka kikweli, lakini utakuta mtu wa namna hii kila iitwapo leo maisha yake ni ya kumtafuta shetani aliko. Hana maisha ya kumtafuta Mungu, kwa sababu hawezi kumtafuta Mungu kwa sababu cha kumfanya amtafute Mungu hakipo ndani yake. Sasa ile hofu ya shetani ndio inampa yeye kuendelea kumtafuta shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bila kujua shetani anaendelea kumpotezea mtu huyu muda, kwa sababu shetani anacheza na muda ambaye sisi hatujui, tunapoteza muda ambaye yeye ndio anacheza nao kuturudisha sisi nyuma. Unakuja kushangaa mtu ameondoka duniani hivyo hivyo akiwa yuko kwenye mapambano ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo ule muda ambaye ningemtafuta Mungu nikasogea karibu yake, nikakaa uweponi mwake, shetani aliutumia Akauchezea kwangu. Na mimi kwa sababu sikuwa na ufahamu, nikatumia muda wangu vibaya na nikamaliza muda wangu wa kuishi duniani vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote kinachotokea, jinsi yoyote itakavyokuwa, hakikisha unautengenezea muda wako vizuri kwa ajili ya Bwana. Huyo shetani wachana naye, atakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakimbia, huwa anakimbiaga mwenyewe. Anakimbiaga mwenyewe, anaenda. Si Yesu alisema kwamba mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini hana kitu na mimi. Ni kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa kwamba anakuja lakini atakimbia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hata alipomshinda pale kwenye alipoenda kufunga kwenye pale nyikani, shetani si aliondoka mwenyewe. Biblia inasema akamwacha akaenda zake. Maana amemkimbia. Alimkimbia kwa sababu gani? Kila njia aliyokuja nayo alikuta uwezo wa Mungu huko. Kila njia aliyokuja nayo nguvu ya Mungu iko ndani yake. Kila njia aliyokuja nayo mamlaka iko ndani yake. Akaona sasa mimi nifanye, simwezi, acha mimi nikimbie niende nikajipange tena kwa upya. Na ukiona shetani anakuacha anaenda kujipanga kwa upya, ndio kukua kwako kiroho. Sikwambii kwamba atakimbia atakuacha aende moja kwa moja, aende maana hafi, atarudi. Lakini atarudi na njia nyingine, amejipanga tena. Na wewe unapoendelea kuzama, kwa sababu ameshindwa akakimbia kwa sababu ulizama. Unapoendelea kuzama ndipo na sasa unapokea tena maarifa ya kushinda ujio wake wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbinu unapewa, unafunuliwa, unaambiwa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unapokea taarifa ama unaandaliwa sasa. Unaweza usipokee taarifa, lakini ukaandaliwa. Ukashangaa ukaona kwamba umezidi kuzama sana, kumbe ni wewe unaandaliwa kwa sababu ya vita iliyoko mbele. Yeye Bwana ameshaiona vita iliyoko mbele ni kubwa, kwa sababu adui ameenda kujipanga. Tumemshinda hapa, ameenda kujipanga. Sasa kwa nguvu ya kiwango hicho ulichomshinda nacho na kwa jinsi alivyoenda kujipanga, kwa nguvu hiyo hutamweza. Kwa hiyo sasa anakutengenezea mazingira, Roho Mtakatifu anakuingiza kwenye maombi. Unashangaa tu unasikia kusukumwa, kusukumwa, unaingia kwenye maombi. Unasikia hali yako imebadilika. Haya, unatii, unaingia kwenye maombi. Kumbe anakusanywa nguvu kwa ajili ya ni yeye amejipanga kule na wewe Bwana anakupanga huko. Kwa hiyo unapanda tena utukufu. Unavyojikusanya unapanda utukufu. Unapanda utukufu. Hayo ndio maisha yetu ya kiroho yanavyotakiwa kuwa, lakini kinyume na hapo utajikuta unamwogopa shetani, na katika hali ya kumwogopa unabaki pale pale chini na maneno ya kusema kwamba umeokoka, lakini hayakusaidii kitu. Ila ule uweza, mamlaka na nguvu yake inapokaa ndani yangu itanisaidia. Amina. Kwa sababu vitatenda kazi ndani yangu na kunitoa hatua na kunipeleka na kunipeleka na kunipeleka. Na hapo ndipo pale mahali nakuja kuanza kukutana na wokovu usiobeba stress. Kiwango cha wokovu huo unaosema na wewe ni wokovu usiobeba stress. Na ile siku zote wanasema kwamba wokovu mimi sijaelewa, wokovu umetoka mbinguni, kwani uliwekwa stress ndani? Hamna. Na kwa nini tuwe na stress tukiwa ndani ya wokovu? Ina maana kuna shida mahali. Amina. Sasa hiyo hapo ndo tunatakiwa tuvuke ili tuingie katika ule wokovu, ile asili ya wokovu ambao uliachiliwa mbinguni, na niupokee na ukae kwangu kama ulivyo. Sio vitu vingine niviachilie kwa sababu ya udhaifu nilio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya pili ya watu wasio na hofu ya Mungu, watu hawa ni rahisi kuhamishwa. Ni rahisi kuhamishwa na kupeperushwa. Ni rahisi kuhamishwa na kupeperushwa na mawimbi. Ni rahisi kuhamishwa na kupeperushwa na mawimbi ya kila aina. Ni rahisi watu hawa kupeperushwa, kuhamishwa na kupeperushwa na mawimbi ya kila aina. Andika Mathayo sura ya 14. Andika Mathayo sura ya 14 mstari wa 30. Mathayo 14:30 mpaka 33. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, Mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Hizi ni habari za Petro, actually ni habari za wanafunzi. Ukisoma mstari wa 26 anasema wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu, waliogopa. Mtu anatembea kwenye maji. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Ndipo hapo Petro akajibu akasema, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako. Si amemwona anatembea kwenye maji, naye anamwambia niamuru nije kwako juu ya maji. Mstari wa 29 anasema, akasema njoo, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Sasa tunakutana na hiyo kwamba alipoona sasa upepo akaanza kuogopa. Akaanza kufanya nini? Kuogopa. Lakini tunaona kitu cha kwanza hapo ambacho tunataka kukiangalia ni huyu Yesu mwenyewe akitembea juu ya maji. Kama nini kielelezo? Kwa maana yake ni nini? Yeye alitembea kwenye maji, wale juu ya bahari, wale wakasema, wakaanza kushangaa, ni nini? Ni nani yule? Wakisema kwamba walifikiria kwamba ni kivuli, ni kwamba walihisi labda ni mzimu, ni pepo, yani mashetani. Ndio sura hiyo huwa inajengeka ndani ya mtu, na ndio ilijengeka kwao. Lakini baadaye wakaja wakagundua, Yesu akawaambia msiogope, ni mimi, acheni hofu, acheni kuogopa. Picha ya kwanza ya wao kuona kitu ambacho sio cha kawaida, picha ya kwanza katika ufahamu wao alikuwa ni shetani. Tumeona hapo sasa tayari ni shida. Alikuwa ni nani? Ni shetani. Chochote ambacho kinachompata mtu alafu kisha akaiona sura ya shetani kwanza, kuna shida ndani ya mtu huyu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kuna shida ndani ya mtu huyo kwa sababu gani? Chochote akipatacho mtu, kwa maana tunazungumza habari za mtu aliyeokoka, picha ya kwanza ama sura ya kwanza inayotakiwa kuiona iwe ni sura ya Kristo Yesu, kwa maana uweza wake juu ya hicho. Yaani ninaishi alafu nikakutana na taabu, nikatokea shida, ama naishi ikatokea ajali, ikatokea labda mtu ameugua ghafla ama nini. Ni picha gani mtu anaiona kwanza? Mtu ambaye yuko katika hali ya kawaida hii ya wasio na hofu ya Mungu ataiona kifo kwanza, ataona maangamivu kwanza, atamuona shetani kwanza, ataona wachawi kwanza, atawaona waadui zake kwanza, ataona, yani ufahamu wake moja kwa moja unaenda upande wa pili na sio upande wa Yesu. Lakini ushindi wetu unatokea wapi? Pale mahali unapoona kitu cha namna hiyo, alafu wewe ukawaza positive, ukawaza upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka wakati mume wangu kabla hajafariki, ndio sasa haja akafariki sasa. Aliumwa. Kwanza mimi nilikuwa naenda Moshi na safiri. Nimefika Same, nimemwacha mzima tena, wakati ndio tunajenga hapo. Mzima, twakaa hapo na tunajenga kwa watu wanamalizia malizia. Yuko na mafundi. Nafika Same, nasikia tunamchukua. Tunaichukua roho yake, tunachukua nafsi yake. Yaani ilikuja kama vile trrrr, na ikanikamata. Ni kitu cha kwanza mimi nilisema napinga hiyo, nina appeal. Nikapinga. Kwa hiyo nikasimama kinyume na ile taarifa. Nikasimama kinyume nayo. Nikasimama kinyume nayo, nikaomba. Nilipofika Arusha, nilikuwa naenda Arusha. Nikaingia, nililala madhabahuni siku tatu kwa ajili ya hiyo hilo neno tu na sauti hiyo niliyoambiwa. Nilienda nikalala kwenye madhabahu mahali nilikuwa naenda kwa siku tatu. Sikuingia kwenye nyumba ya huyo mama ambaye alikuwa ndo mtumishi naenda kwake. Hata sanduku langu lilikaa kanisani mpaka siku naondoka. Nikasema hatachukuliwa na hataondoka.
Kwa hiyo niliikana tangu sauti mara ya kwanza na nikaendelea kuikana, nikamaliza hizo siku zangu nikarudi. Na kweli nilivyorudi nikakuta yuko hospitali. Si nimemwacha nyumbani mzima. Kwa hiyo mimi kumbe ningerudishwa na mauti, ningeambiwa amekufa. Sasa nataka kukupa picha kwamba ule mtazamo wa kwanza wewe unakuwa ni nini juu yako ama juu ya mtu. Mtu huyu anapokuwa ule mtazamo wa kwanza ndiyo dalili ya mtu kuhamishwa na kupeperushwa na wimbi lililokuja, aidha la taarifa, ni la jambo, ni la tukio, ni la nini. Kuna watu ambao tukio likitokea linawahamisha, linawapeperusha. Mtu hata na wokovu anatetereka na kanisani anaacha kuja, na hata anasema nimeghafilika. Unaghafilishwa na nini mpaka unaacha kuja kanisani? Na maana kwani wokovu ndio umekughafilisha? Unaelewa maana kuhamisha ni nini? Ninaposema kuhamisha, mtu anakutana na kitu alafu anaacha na kuja, anasema mimi siji kanisani na nina matatizo. Hilo tatizo mpaka limekufanya ukamwacha Mungu ni kuhamishwa na kupeperushwa, na hilo ni wimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni nini? Ni wimbi. Kwa sababu mpaka mtu ana